Alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Kwanza nataka tu kutambua uwepo wa mashekhe wangu Sheikh Badr, Sheikh Said Ali Hassan, Qadhi, Sheikh Dr. Abdullah, Sheikh Rashad, Zubair Nur, Sheikh Abu Hamza. Wallahi tuna furaha sana sisi tukiona tupo mbele ya mashekhe wetu ambao wamekuwa na mchango mkubwa katika jamii kwa miaka mingi. Bila shaka hata kama wengi wao hatukuketi chini labda kutufundisha alifu be, lakini tumewasikiliza na tuweza kujivunia kuwa ni walimu zetu na wametufundisha mengi. Mimi sitokuwa na mazungumzo marefu kwa sababu wakati uko kidogo na kuna mashekhe wataka kuzungumza. Nitagusia wala sio mada aliyoigusia huyu shekhe, na itakuwa vizuri vile hakutafsiri baadhi yenu hamkusikiliza nini, wacha iende hivyo hivyo tu. Almuhim, mimi nataka tu niwaambie jambo moja ndugu zangu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nisikizeni vizuri. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye leo kila mmoja wetu apigania kuwa ni wake, sote tusema ni wetu sisi Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini kuna mambo yatatufanya tuwe ni wake, yani ni wetu kweli, na kuna mambo hata tukidai ni wetu tutabidi tuwe mbali naye tu. Na ikiwa halitatokea hapa, pengine hapa duniani hakuna, lakini kesho mbele Allah subhanahu wa ta'ala kwenye haudh mtume kuna watu watawakataa. Sasa mtume huyu wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mmoja katika sifa kubwa aliyosifika nazo ambaye alisifiwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni kwamba huwa sahibul khuluq alazim, yani ni mtu aliyekuwa na tabia ya hali ya juu, alikuwa anajua kuamiliana na watu, na Mungu alimjalia awe hivyo hata kabla hajapewa lile jukumu la kuwa yeye ni mtume. Alikuwa akiamiliana na watu vizuri mpaka ile jamii ya Kikureish walikuwa wakipata mambo basi watamani awepo yeye asuluhishe katika kila jambo, na hivyo ndivyo walivyokuwa, wakambandika na jina wakawamuita As-Sadiqul Amin kutokana na ukweli wake na uaminifu aliokuwa nao. Watu wakawa wanaacha amana zao mpaka akapewa utume mtume wetu Muhammad sallam. Na hata alipotoka ghar, na nyote mmesoma, alitoka na huku atetemeka, zamiluni zamiluni. Khadija radhiallahu anhu kumuona hali ya mtume ilivyo na kumweleza, wallahi Khadija hakuogopa kumwambia la yukhzika Allah, wewe Mungu hawezi kukuacha. Kisha akataja yale aliyoyataja yote, hakutaja mambo ya qiyamul laili wala hakutaja kwamba wewe wasoma Qur'ani, mwanzo Qur'ani ndio mwanzo teremka. Aliyoyataja yote alitaja zile akhlaq zake njema, kwamba wewe wapenda haki, wewe wasaidia wanyonge, wewe ni mtu mpole. Kwa hivyo kwa ajili ya sifa hizi Mungu hawezi akakuacha wewe, usiwe na wasiwasi, hiyo ni kheri. Sasa ndugu zangu, ikiwa huyu ndiye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mnaona haya yote yanayozungumzwa hapa, mashakili ya ndoa, mashakili ya mukhaddarat, mashakili ya watu hawataka kushikana na mengi na mengi. Mimi naona tatizo ni kwa sababu tumekosa hili la akhlaq. Tukipata hili la akhlaq kwenye yote haya, wallahi suluhu itapatikaniwa, hata kwenye kutofautiana. Manake wanaotofautiana pia wakikosa akhlaq hukosana, wakateta, wakashambuliana, wakatukanana. Lakini wakiwa kweli wana akhlaq za Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi kwenye huko kutofautiana pia bado ile heshima itapatikaniwa na ihtiramu itapatikaniwa na kupeana udhuru itapatikaniwa. Kwa sababu gani? Watu wameshikilia zile tabia njema. Ndugu zangu, yatosha kama tutasoma Qur'ani sisi tuone kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposifu waumini, sifa za waumini ni akhlaq, sifa za wacha Mungu ni akhlaq, sifa za ibadur rahman ni akhlaq. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Kisha tuambiwa sisi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmil akhir. Namaliza na hadithi hii na kila mmoja wetu aondoke hapa hii likae kwenye akili yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema akmalul mu'minina imanan ahasinuhum akhlaqa, hakika wale waumini ambao imani yao imekamilika ni wale wenye tabia njema, wanaojua kuamiliana na watu, wanaojua kuishi na watu nyumbani, na mke wake amiliana naye vizuri, na watoto wake aishi naye vizuri, na majirani aishi nao vizuri, na mashehe wake, na Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahsanallahu ilayk.